Jana Simba na Yanga wamekutana na magoli yaliyofungwa jana ilikuwa ni kipindi yote cha kwanza. Kwa takwimu yako jana gemu uliona vipi?
Ya, mimi nafikiri kwanza ilikuwa ni dabi nzuri, ambapo dabi ambayo ilikuwa imetendewa haki kwa maana ya nje ya uwanja dabi ilionekana kama na sifa za kiudabi, kwa maana ya ilionekana labda kama Yanga hawana morali yote enda uwanjani, lakini walikuwa full house. Simba walienda kuna kitu wakiwa wanaamini kwa watapata matokeo, lakini pia Yanga Afrika wenyewe walienda uwanjani. Kwa hiyo ile vibe ya kidabidabi of course ndani ya Benjamin Mkapa ilionekana, lakini kwenye pichi kuna kitu cha tofauti ambacho tulikiona tukikitegemea binafsi mimi kama mchambuzi. Kwa nini? Kwa sababu kwa hivi karibuni Yanga alikuwa anabebwa kwa takwimu bora zaidi, kwa sababu anakuwa na viungo wazuri sana akina Khalid Aucho, Faisal Salum, akina Faridi Musa, lakini pia na wale manatural winger kwa maana Ducapel Moloko na Tuisila Kisinda. Lakini kwa kushangaza wengi sana, Simba alikuja akijiamini kabisa, pamoja na Yanga kuwa na viungo wazuri, lakini Simba aliuchukua mchezo na akadominate takriban dakika kama 35 mpaka anapata goli dakika 14, kwa maana mchezo ulikuwa kwa Simba Sports.
Kwa kipindi cha pili hicho hicho tuliona kina Aziz Ki paka anakuja kupata goli. Humu katikati performance yake ilikuwa haijawaka, yani sema kama gari ilikuwa halijawaka. Wewe unamzungumzaje Aziz Ki kwamba kipindi cha kwanza ndo alikuwa anasoma mchezo sana au performance au na ule ukubwa wa dabi ndio ulikuwa unamshangaza?
Unajua kuna swali moja wanasema Aziz Ki asikutane na Faisal Salum limekuwa likiwasumbua sana watu wengi katika timu ya Yanga Afrika. Lakini Nabi bado anampa nafasi Aziz Ki, lakini pia na Faisal Salum. Kwa jana ilimlazimu coach Nabi wote watokee ndani ya kiwanja kwa sababu alionekana kama Faisal Salum atokee chini kwa mpira wa kizamani ni kama namba 8, alafu kushoto kwake atakuwa Khalid Aucho kwa maana defensive midfield, kwa maana kukaba. Lakini juu pale nyuma ya striker Fiston Kalala Mayele alikaa Aziz Stephanie Ki, na kulia alikaa Ducapel na kushoto alikaa Tuisila Kisinda. Ya, kwa Aziz Ki bado kuna kitu fulani anaonekana bado chemistry na wachezaji wenzake haijaonekana bado kama namna ambavyo ilivyo Faisal akicheza na Fiston Kalala Mayele. Kwa nini? Kwa sababu sometimes ukimwangalia Aziz Ki ni kama ana individuality, yani ile performance ya kipekee yake kubwa kuliko performance akijumuika pamoja na timu. Na mara nyingi amekuwa akideliver vitu peke yake peke yake. Kwa mfano kama magoli aliyofunga mawili kwenye NBC Premier League ni magoli ambayo yalikuwa na ubora mkubwa sana. Sasa na goli la jana la foul ambayo kalifunga jana, lakini bado ile chemistry kwa maana pale katika attacking third bado Yanga kumjumuisha Aziz Ki bado kinaonekana kuna kitu bado hakitokei.
Kocha wa Simba Mgunda jana kwenye eneo la katikati, kama kuna wakati alikuwa anamuini sana Nabi kwenye zoni ile, unaona ni kwamba yeye alitizama lile eneo la kati kuwa kama ndo dhaifu kwa Yanga kwa muda ule.
Unajua katika kitu ambacho Juma ametushangaza kwa maana kochi Mgunda, wote tuliamini kwamba game itakuwa ni mikononi mwa Yanga, kwa maana game mbili zilizopita Yanga alikuwa ameshika game kwa sababu alikuwa na viungo wako bora sana. Na bahati mbaya sana jana Simba alipata bahati mbaya moja, kwa maana hakuwepo Putin, kwa maana Sadio Kanouté ambaye alikuwa na game time kubwa sana takriban toka Mgunda ameingia alikuwa akipenda kuwatumia double midfielder kwa maana ya Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté, lakini Sadio Kanouté kwa maelezo ya mwalimu aliumwa tonsils ghafla, kilichompelekea kuwa na homa kali na kushindwa kuingia katika ule mchezo. Kwa hiyo ililazimika jana atokee Gerard Jonas Mkude ndani ya kiwanja. Mkude ambaye of course ana uzoefu mkubwa wa dabi, lakini changamoto ya Jonas Mkude ni kwamba yeye yuko a bit slow, kwa maana movement zake kwenye kumtrack opponent akiwa na mpira anakuwa anachelewa, na ndio maana mara nyingi Mkude anakuwa ana commit foul kwa sababu hana ule uharaka ambao anao Mzamiru Yassin. Kitu pekee ambacho Mkude atakuofa, anaweza kupiga long ball kwa usahihi zaidi nyuma ya kwenye flanks kushoto na kulia, lakini kwa jana alikuwa na mazingira magumu kwa sababu naye Faisal Salum anamfahamu ubora wa Mkude. Kwa mara kwa mara walikuwa wakigongana kwenye mpira, wakijaribu kila mmoja kumzima mwenzake asione ukuta wa timu yake na kuweza kutoa pasi ya mwisho kwa mshambuliaji. Lakini eneo pekee ambalo Mgunda alifanikiwa jana, option namba 1 ya Mgunda ilikuwa ni kushambulia, option namba 2 kushambulia, option namba 3 kushambulia. Kwa nini? Alikuwa wazi sana kwamba Yanga watafanyaje kwenye goli lake. Aliamini kabisa kwamba Fiston Kalala Mayele yuko mikono salama, mikono mwa Joash Onyango pamoja na Henock Inonga Baka. Na ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu aliona kabisa hakuna threat kubwa, kwa maana tishio, mpira akiona Aziz Ki afu ampasie Fiston Kalala Mayele. Hiyo combination haijaweka out kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo alikuwa akishambulia Mgunda kupitia kulia, basi anakuwa anamtumia fullback wake mbili Israel Mwenda, lakini mbele ya Israel Mwenda pia kuna Okra Augustine, alafu karibu yao atakuwepo ama Clatous Chota Chama ama Mzamiru Yassin. Kwa hiyo kuna kitu fulani cha Kiswahili kinaitwa kupiga mande, si ndio? Kwa mara nyingi Simba akienda kwenye flank ya Yanga kwenda kushambulia ama kwa Juma Shabani ama kwa Kibwana Shomari, walikuwa ndio watu watatu.
Kwa wao watu watatu kwa beki mmoja atakuwa na mkaba mmoja, lakini lazima mpira utapita, na ndio maana Simba jana walitengeneza nafasi nyingi sana kupitia flanks za Yanga, kwa maana fullback za Yanga. Bahati mbaya tu hawakuwa clinical kwenye kumalizia. Kwa mfano unajaribu kuona Okra Augustine mara baada ya kufunga goli dakika 14 baadaye akawa kama ni mbinafsi, kila mpira ana opt kupiga mpaka mbali akawa anapiga tu. Zile kwa football ni nafasi ambazo alikuwa anazipoteza Okra Augustine.
Kule upande wa Shabalala na Kisinda vita ilikuwa ni kubwa sana, na kabla Kisinda hajaondoka kuelekea RS Berkane aliacha tena historia kwamba bato yake akikutana na Mohamed Hussein huwa ni kubwa. Hawa wachezaji unawazungumza vipi?
Mohamed Shabalala amekuwa ni bora sana kwa hivi karibuni, hasa akiwa na mpira mguuni, lakini changamoto pekee ambayo anayo Mohamed Shabalala, kwanza kuna sometimes anakuwa na overconfidence, kwa maana yeye of course kiasili ni mlinzi, kwa maana kazi yake kubwa ni kuzuia mpira usipite kwenye eneo lake au mtu asipite na mpira kwenye eneo lake, lakini kwa hivi karibuni ameonekana anataka kufanya vitu vingi, kwa maana kuna sometimes anataka kuwini, aingie kama midfield play, aweze kupata kujumuika katika kufanya build up ya kutafuta goli. Kwa hiyo ile nafasi ndio nafikiri kwa maelekezo ya Tuisila Kisinda, kama Shabalala akiacha ile gap nyuma, Tuisila apite kwa haraka na mara moja acut in, kwa maana aingie kwenye box la Simba Sports. Bahati mbaya sana Tuisila Kisinda hakuwa na game time nzuri. Kwa nini? Anaonekana kabisa bado hana match fitness, kwa maana ya mahusiano yake kati yake na mpira, mpira umekuwa ukitema, mara umetoka nje, mara umepitiliza, kwa hiyo bado hajaonekana kama alikuwa na mchango kwa timu ya Simba Sports. Na nafikiri kosa kubwa jana coach Nabi alifanya ni kuanzisha typical winga wawili, kwa maana Ducapel Moloko pamoja na Tuisila Kisinda. Kwa hiyo kulikuwa Yanga walikuwa hawana uwiano sahihi sana kati ya kushambulia na kujilinda. Kwa nini? Kwa sababu Ducapel pamoja na Tuisila Kisinda ilikuwa Simba akiwashambulia wao wanapita pembeni mwa uwanja, hawaingii katikati kuongeza idadi ya namba, kwa maana na kina Faisal Salum na kina Khalid Aucho kuweza kuzuia ile mianya ili akina Clatous Chota Chama, kina Mzamiru wasipige pass penetration kuelekea katika goli la Yanga Afrika.
Kipindi cha pili kinaanza na kilikuwa ni kipindi cha moto kwa makocha wote, mmoja akitegeshea mwenzake apoteze, amrekebishe makosa yake kwa kumfunga, na huyu naye akifanya hivyo hivyo kwa mwenzake. Lakini ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ina mbinu nyingi sana. Kipindi cha pili kizungumzie, kwa nini ilishindikana kupatikana magoli na kwa nini kila mmoja aliweza kumuwini mwenzake?
Ya kwenye football kuna wakati hasa kwenye dabi waga tunasema kwamba of course ni lugha of course kama ya mtaani kwamba potelea mbali, kwamba kuna muda mnakuwa tu sasa mnakichafua. Inaonekana kipindi cha pili kila mtu anaona bwana hamsina cha kupoteza, ngoja tu nikichafue, itaonekana itakuwaje. Simba sasa 100% waliamua kupishana na Yanga katikati ya kiwanja baada ya kuona kwamba Yanga walihisiwa kwamba watadominate mpira katika midfield play, badala yake Yanga walishindwa kudominate. Kwa hiyo Simba wakaamua tu kubasti, kwa maana kuwashambulia Yanga Afrika vyovyote jinsi ambavyo itakavyokuwa. Kwangu mimi naona kwa namna ambavyo Yanga jana wangeweza kudominate mpira, lakini tu mwalimu coach Nabi aliendelea kuwatumia typical winga wake wawili. Ninafikiri kwamba mara baada ya kuanza kipindi cha pili ilikuwa ni wakati sahihi sana kumtoa typical winga mmoja, ama Ducapel ama Tuisila Kisinda, sasa aingie Faridi mapema sana. Faridi ambaye anakupa wastani mzuri kati ya kushambulia na kujilinda, kwa maana kuongezeka katikati ya kiwanja kuwa kama midfield. Faridi ni anaweza kuwa midfield kama mshambuliaji, lakini pia anaweza katika wing play akawa pia ana madhara. Lakini baadaye baada ya muda mrefu tunaona mwalimu Nabi anamtoa Ducapel Moloko, kipindi ambacho tayari kila mtu alikuwa anang'ang'ania point moja ikaisha mtu. Maana kuna muda wote wakawa point moja inatosha, wakati tena hawashambuliani, wakawa tu wanaviziana viziana.
Kuna hii swala la kwamba winga anapofika karibu uwanja wa tatu, striking zone, huwa wanakuaga wanakosa concentration, wanakuwa na focus kwenye kitu kimoja tu kwamba kushinda, lakini kuna kuwa mchezaji ambaye yuko open. Kuna pasi ambayo alikuwa anabidi apewe Chama, lakini yeye alichochagua ni kupiga shuti na kugonga nyavu za nje. Lakini huku pia kwa Mayele ilikuwa hivyo hivyo, ilitokea mistake, Manula alifanya mistake, lakini watu walishindwa kutumia ile mistake. Unaona ni kitu gani ambacho kina miss katika eneo la tatu kwa wachezaji katika kufanya maamuzi ya haraka na kupata goli?
Kwanza nikuambie tu mimi kama mwalimu wa mpira wa miguu, eneo gumu sana kufundisha ni eneo la attacking third, kwa maana eneo la kumalizia na kushambulia. Ndio eneo ambalo unaona mpaka Azam FC ilibidi wamlete kocha specialist kwa ajili ya kuwanoa washambuliaji, kwa sababu ndio eneo ambalo linakuwa na utata mwingi sana. Umesema vizuri, kwa maana ya maelekezo ya walimu, unapofika katika attacking third unakuwa na option tatu wewe kama mshambuliaji. Option ya kwanza, ulipopokea mpira pale, kama unaona kama unaweza kuscore katika hiyo distance ambayo wewe upo, unapaswa kuscore moja kwa moja. Lakini kama unaona kama huwezi kuscore, basi angalia mtu mwingine ambaye mate wako, maana mchezaji wako wewe, sawa, mwenye jezi kama yako wewe, Aliyekaa vizuri kuliko wewe umuassist, kwa maana apate nafasi ya kufunga. Lakini kama huwezi kuscore, hauwezi kuassist, basi kaa na ule mpira kwanza, ukifikia tena option tena namba moja ijirudie tena kwa mara nyingine. Lakini badala yake wameonekana washambuliaji wetu akina Pape Ousmane Sakho, Kibu Dennis, sometimes hata Fiston Kalala Mayele. Kuna muda unaona sasa yupo acute engo ngumu ambayo hawezi kufunga, lakini ana force ama anapiga shoot inatoka nje ya goli, ama sometimes anapiga back pass mbali. Ile katika mentality ya football, maana unapoteza nafasi ya goli kwa sababu ungekuwa mtulivu, ungeweza kucreate nafasi ya kumpasia mwenzako ambaye pengine anapata nafasi nzuri ya kufunga goli.
Kwa unaona hapa kuna haja ya kuongeza nguvu sana kwenye kufundisha hasa wachezaji humu wa ndani waweze kujifunza zaidi kuweza kutumia hizo nafasi.
Ya, ni eneo gumu sana kufundisha, ni eneo gumu. Mimi ninachokuambia ni kwamba mimi kwa timu ambazo nimekuwa nimekaa nazo muda mrefu, eneo ambalo lazima utoe semina mara kwa mara na kila siku, na hata katika mazoezi yako unapokuwa peke yako katika training ground, lazima kile kipengele cha attacking, manake unawachukua washambuliaji wako, unaanza kuwawekea load tofauti tofauti, unawekea kwanza watu wachache namna ambavyo wanaweza kupambana, wanaweza kupita, unaongezea tena watu. Kila siku unapaswa kuwanoa mpaka hiyo kitu inaitwa chemistry inakuja automatically. Ndio maana nakwambia haijawahi onekana chemistry bora kati ya Aziz Stefania Ki na Fiston Kalala Mayele. Inawezekana kwamba labda mwalimu pengine labda hatoi game time kubwa sana ile half ground. Half ground kwa maana full game, lakini half ground maana washambuliaji versus defenders. Sawa? Ukicheza mara kwa mara mara kwa mara, automatically chemistry inakuwa inaonekana kwamba kumbe Aziz Ki akifanya hivi anamaanisha hivi. Kumbe Faisal akidesha anakuwa anamaanisha hivi. Kwa hiyo ile practice ukifanya muda mrefu automatically watu wanakuwa wanafahamiana na automatically unaweza kupata nafasi ya magoli na unaweza kufunga magoli.
Kwa kumalizia, asilimia zako huwa zipi average hizi mechi za Simba na Yanga? Asilimia zako huwa unazipeleka vipi? Achana takwimu ambazo zilitolewa, tunataka takwimu zako sasa kwamba average yako unaiweka vipi?
Au unajua kwa sisi wachambuzi waga wakati mwingine kuizungumzia mechi ambayo bado haijachezwa waga tunaangalia kwenye takwimu. Kabla mchezo wa jana takwimu zilikuwa zinambeba Yanga, japokuwa alionekana kama ametoka Al Hilal akiwa ametoka kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika kwenye makundi, lakini takwimu za NBC za ligi yetu ndani zilikuwa zinambeba Yanga Afrika. Kwa nini? Kwa sababu mechi tatu za mwisho Yanga ameshinda mbili, amedraw moja. Simba Sports hajamfunga Yanga takriban ni muda mrefu mpaka kipindi hiki. Kwa hiyo Yanga alionekana kama ni giant kwa ile mechi ya jana kuliko Simba Sports. Kitu pekee ambacho kilikuwa upande wa Simba ni hiyo tu matokeo ya kimataifa, kwamba Simba amequalify kwenda group stage ya klabu bingwa barani Afrika na Yanga ameshindwa kuqualify kadondokea shirikisho. Lakini pia ukiangalia timu zao zote, Coach Nabi ana squad kubwa zaidi, kwa maana anaweza akafanya rotation kubwa, first 11 iliyo bora, lakini pia bado katika wale substitution bado ana watu wengine bado wako bora. Lakini Simba Sports of course kwa jana ametushangaza sana, kwa sababu kwa hivi karibuni Simba amekuwa na kikosi ambacho kinakaririka, ana first 11 iliyo bora, lakini akimnyanyua mtu kutoka benchi mara nyingi amekuwa anamnyanyua Kibu Dennis kama Pape Ousmane Sakho hajaanza. Kama Pape ameanza atamnyanyua Kibu, kama Kibu ameanza atamnyanyua Pape. Kwa hiyo hana rotation kubwa. Kwenye defense ya Simba Sports hali ndio mbaya zaidi, kwa sababu ukiachia Joash Onyango pamoja na Henry Inonga Baka, mtu pekee ambaye yuko full fitness ni Kennedy Juma. Kennedy Juma ambaye pia waga ana makosa ya kujirudia rudia. Kwa hiyo Simba, rai yangu kwa Simba Sports na kocha Mgunda, anapaswa kupanua upana wa kikosi chake, kwa sababu anapoenda katika group stage zile mechi ni kubwa. Zile mechi of course jana tuliona kuna muda fulani Israel kaumia akaingia Erasto Nyoni. Erasto Nyoni yupi? Ni huyu ambaye ana game time ya miaka mingi sana ndani ya kiwanja. Kwenye klabu bingwa barani Afrika group stage watu wanataka pesa, watu wana ushindani mkubwa. Kwa hiyo nina imani mwalimu Mgunda kipindi hiki ambacho anakuwa anapata muda ajaribu ku emphasize, maana kutia nguvu katika watu ambao wako katika benchi lake. Vinginevyo anaweza akawa na timu nzuri first 11, lakini baadaye kama inatokea red card au inatokea majeruhi, mwalimu Mgunda ataumiza kichwa, kwa sababu nani aingie baada ya mtu ambaye alipata red card au alipata injury.
Mwalimu, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Nakushukuru sana.
Asante.